E bwana, leo jioni katika E-News.
Yes, Bernard Paul, Ben Pol, mzee wa futa la dunia nzima. Mzee wa Wese. Ukiposti picha video sasa hivi ya Ben Pol online, watu wanaandika pale chini mzee wa Wese. Issue zingine kama hizo. Ben Pol bana amekuwa akihusishwa na baadhi ya story nyingi mitandaoni, of course kwenye radio na kwenye TV, na hizi stories zinatajwa kama ni kiki. Umeona bana, kwa msanii huyu wa R&B, of course ni mara ya kwanza tunamsikia Ben Pol anahusishwa na neno kiki, kwa sababu Ben Pol sio mtu wa kiki. Kupitia E-News ya EastAfricaTV, Ben Pol ananyosha maelezo na kusema siku hizi bana hayumbishwi tena na maneno ya watu eti kwa sababu umesema hivi basi Ben Pol yuko hivi. No, Bernard Paulo anabaki kustand kama Bernard Paulo kama ambavyo anazungumza muda huu kwenye E-News.
Hivyo vitu vinavyoibuka, hichi kimeibukia huku, hichi kimeibukia huku, ndio mnasema kwamba kiki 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 kiki. Lakini vitu vingi sana havijatokea kwangu mimi. Mimi vitu vingi sijaviengineer, vitu nakutana navyo na mimi naamka na mama yangu, hiki tena nini tena natakiwa nikaelezee huku. Hiki tena nini tena nahitajika huku nikakijibie. Kwa hiyo vitu vingine vingi vinaibuka hivyo. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba eti au mtu akisema kwamba Ben Pol sasa mbona amekuwa kama mambo ya makiki. Kweli jamani, na mimi hivi vitu nakutana navyo, najaribu kupambana navyo kwa busara yangu inapoishia na upeo wangu unapoishia. Vingine naviweza, vingine vinanielemea kama binadamu. Vingine nateleza na kuwa ni too late, labda ushaongea kitu fulani na kuwa too late, au sio? Mwingine anasema huyu naye siku hizi ma interview yake anavyofanya kama makiki kiki, majibu yake anavyoongea tu unaonekana siku hizi amekuwa mpenda kiki. Lakini sijui mimi mwenyewe ni binadamu, au sio? Kwa hiyo ndio hivyo najaribu kudeal na situation nyingine napatia, nyingine sipatii, lakini maisha inabidi yaendelee mbele, au sio? Ndio hivyo.
Umenipa nini mama we cha kunifanya nisisikie mambo yote yale ya nje na habari, mara makiki, ma social media na magazeti, sitaki sikia kwako na keti, wasinipangie wewe ndio kipenda roho. Mara makiki, mara mapenzi na magazeti, mimi sitakie kwako na keti, wasinipangie wewe ndio kipenda roho.
Are you ready?
E bwana, leo jioni katika E-News.